Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Helena Steven, karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya watu wana hivi vijimambo. Sema ukweli sio vijimambo vizuri. Utakuta mtu yeye anafanya biashara na kuna mwenzake naye anafanya biashara pembeni. Ukienda kumuungisha leo mwenzake biashara mwenzake wa pembeni, yeye anakasirika. Na ukiangalia kila siku pale unamuungisha. Kusema tu leo sio namuungisha na huyu anafanyaje? Anakasirika. Kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri. Kwa sababu kama wewe kila kitu watu watakavyo kununua dukani kwako wewe au gengeni kwako wewe, kumbuka hata yule mwenzako naye ni anafanyaje? Ana familia pia, sio wewe peke yako. Kusema utakasirika. Kuna baadhi ya watu, yani ukienda sema hata dukani kuna kitu wanaulizia labda mchele, anakwambia mimi mchele hapa umeisha, basi sio niende hapa mbele. Ah, subiri, kuna mtu nimemwagiza analeta sasa hivi, subiria. Sema kweli hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri. Mwache na mwenzako pia apate riziki. Na kwa sio vijimambo vizuri, Mwache vitabia, sio vizuri kusema ukweli. Kitu kama una basi. Ila mtu kitu ana anakwambia kabisa acha hela, nakuletea sasa hivi. Hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri. Kuna wengine, kuna siku moja hiyo tulienda gengeni. Kuna mkaka, kuna dadangu alienda kununua mboga nyama duka bucha la pembeni yake. Hapana, kuna ile nyama bucha la pembeni, yule mkaka bucha pembeni yake pa kwa tuangalia. Kutoka pale akaanza kutuita njoeni. Tumeenda mpaka pale, akaanza kwambiaje, nyie pale mmeenda pale mzani wake wala hujatimia. Leteni hiyo nyama yenu niwapimieni muone hapa kwangu, muone kama imetimia. Umeona? Sasa kusema kweli sisi tukamkatalia. Kusema kweli vijimambo unakosoa mambo vizuri. Kwanza unamharibia mwenzio biashara. Hata kama mzani wake hujatimia. Kama yeye ndio riziki yake watu wameshaenda kwake basi muache. Sio mpaka unawaita watu ambao wanaenda kununua pale dukani nani buchani kwa mwenzako, unawaita unamharibia. Kusema kweli sio mambo vizuri. Na ndio maana asilimia kubwa ya wafanyabiashara wanalogana kwa vitu vidogo sana. Kila mtu ana riziki yake. Kila mtu ana riziki yake. Wewe utakuta unaenda huko mjini kutoka maduka yamepangana, maduka ya vijola. Ila nini hawazi. Kila mwingine anakuambia sasa mtu umetoka Tasari anakuambia hiki mimi sina, nenda duka ile hapa lipo. Maisha ndio yapo hivyo. Ila hamna. Kuna baadhi ya watu wanapenda sana kuwafanyia zenu fitina, si ndio niseme. Sema kwa hivi vijimambo sio vijimambo vizuri jamani, acheni baadhi ya watu. Haya sasa sawa, umeenda hapo ushawaambia pale wale watu kwamba yule pale mzani wako hujafanyaje, hujatimia. Sawa, wamepima kule hujatimia. Kwa hiyo unataka yeye wakarudishe pale. Kwa yule mwenzako wakarudishe. So kwa mambo mengine kwa yaani ni Uswahili. Hivi vijimambo jamani acheni. Sio vijimambo vizuri baadhi ya watu. Wewe unataka unini biashara yako, wewe subiri, kila mtu ana riziki yake. Sio mpaka ufanye figisu figisu na ya mwenzako. Kwa kweli vijimambo na kwa sio vijimambo vizuri. Kwa sasa pale mtu kashakwambia pale mzani wake hujatimia. Wewe itabidi sasa unashajua kumbe pale huyu hajatimia, itabidi kila siku unakuja kununua kwake. Yeye kule mwenzie kila siku anarudi nyumbani hivi hivi. So kwa sio mambo vizuri. Kama wewe unasomesha, una familia na kutegemea, hata yeye pia anasomesha, na familia anamtegemea, na analipa kodi. Yaani ana vitu vingi tu vya kufanya. Sasa wewe unakuja kumfanya mwenzako figisu figisu kama hizi, anapokuja yule mtu anakuja kusikia, ndio mwisho wa siku anafanyaje? Mnawekeana mabifu wenyewe kwa wenyewe. So kwa sio mambo vizuri. Acheni baadhi ya watu hivi mambo. Sio mambo vizuri. Wengine hadi wauza genge. Utakuta kabisa anakwambia unapa unanunua vitu, kumbe hapa huna, sasa basi ni pale mbele nikachukue. Ah, subiri. Kuna mtu sasa hivi bodaboda hapa analeta nakupa. So kwa hivi mambo kwa sio mambo vizuri. Yaani unakuwa Uswahili. Mwache na mwenzako basi apate riziki. Kuna baadhi ya watu mna vijimambo tena sana, tena sana tu mna vijimambo. Kuna wengine unakuta mtu anafanya biashara, umeenda kununua sambusa pale unarudi, anakwambia yaani wewe umeenda kununua pale, sababu kuja hapa kwangu. Yule mama mchafu ukimkuta anapopika sambusa zake yule, hey, kusema ukweli yani hauli. Sasa ukiangalia yule mtu kashanunua vile vitu. Alafu ndo shamwambia habari kama zile. Kwa hiyo nataka yule mtu arudishe au afanyaje? Kusema kweli sio mambo vizuri, mnaharibia wenzenu biashara. Mwacheni kila mtu apate riziki, kila mtu ana familia inamtegemea. Wewe uchafu lazima muone yule mchafu sababu yule mpinzani mwenzako. Hauwezi mpinzani mwenzako ukamwona mzuri, lazima utamwona tu ule mchafu. Yeye yule mtu kila siku pale anaenda ananunua vile vitu, hajaona uchafu wote mpaka yeye anaenda pale ananunua.
Mpaka uanze umharibie yule mtu, eh? So kweli sio mambo vizuri. Yeye utakuta anakaa kabisa ndio na rafiki zake kabisa wote anawajaza. Pale msiende kununua vitu vyake. Yaani yule mama vitu vyake yule anafanya hivi anafanya hivi. Basi sawa. Anafanya hivi. Ushai kumuona? Hajawahi hata kumuona. Yaani anamzushia tu mtu. Yaani ili mradi tu amharibie mwenzie nini? Biashara. So kwa sio mambo vizuri. Utakuta mtu anafanya biashara siku mbili tu kafunga. Kumbe muda mwingine sehemu ile kwa aina watu tu vizuri. Anasema sehemu ile haiwezi kufanya biashara, kumbe hamna, kumbe figisu figisu za watu pembeni. Ndio nafanya mpaka mtu fanyaje? Ufunge hadi biashara yako. Ukiangalia mtu yule ana familia yake, watoto wanamtegemea, eh? Mwingine analea mwenyewe watoto wake, baba ndo kama hivyo shakimbia. Leo hii mama hata anasema swali nifungue biashara nifanye, wewe sasa unafanya figisu figisu kama hizo. Kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri baadhi ya watu. Acheni vitabia, sio vitabia vizuri. Acheni. Yaani mpaka unakuta mtu ananuna kabisa. Yaani pale ukisha wewe ukaenda kuna tu kwengine hapa ananuna, kitu kiangalia kila siku namuungisha. Anakununia kabisa, eh? Kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri. Kila mtu ana shida ya hela, kila mtu anahitaji hiyo hela. Kwa hiyo usidhanie wewe ndio una shida sana na hela. Mwache mtu aende. Tena unakuta mwingine sasa usiombe leo umempita umeenda kununua mbele duka nani genge la mbele yake afu umerudi. Kesho pita msalimie akuitikii. Kanuna kwa nini umempita yeye pale umeenda kununua kwingine. Kitu kiangalia siku wewe unanunuaga pale kwake. Ila anafanyaje yeye? Ananuna. So kwa vijimambo sio vijimambo vizuri. Kwa sababu yule mtu unapomnunia hajawahi hata siku moja kuja kukukopa. Anakuja kukukopa kweli, hakukopi wala nini. Ananunua kwa hela yake, eh? Hapo hapo siku amepita kule amenunua kwa mwingine, wewe unakasirika. Kusema kweli vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri. Mpaka unakuta baadhi ya watu wengine sasa unakuta huyu ushoga yake huyu ana genge, huyu ana genge, anaanza kumtuma mtoto. Kanunulie pale sasa, amtumi mtoto wake, maana akimtuma mtoto wake yeye vile vile atanuna. Sasa atajua mtoto wa fulani kwenda kumtuma kule. Anamtuma mtoto wa, yani kama jirani yake pale, kanunulie sehemu fulani kitu fulani. Yaani mpaka mnafanya watu sasa hawajiachii. Mtu hela kwake mwenyewe, hapo hapo akianza kununua vitu, anunue vitu kwa kuogopa ogopa, jibane bane kwa kuogopa wewe. Tena mwingine ndo kama mtoto kamtuma na akirudi mwanana anamsema ni wapi mimi kule mbele. Mama fulani pale alipopita hajakuona, eh? Yaani mtu kutokana na vijimambo vyenu, jamani mwache vijimambo. Mtu anatumia hela yake, unakuja unamkasirikia eti kisa kanunua vitu vya mtu, kanunua mtu vya nini kakupita kanunua kwingine. So kwa hiyo vijimambo sio vijimambo vizuri, baadhi ya watu acheni. Na acheni kwa asilimia zenu biashara zao. Mtu kabisa anakaa kabisa yule, hey, biashara zake yule mzako anazofanya. Unakuta unanunua hata kitu anakuambia kabisa hiki kitu sio imara. Ungekuja kwangu. Mimi imara kabisa hivi, yule vitu vyake mimi sio imara kabisa. Yaani ili mradi tu amchafulie, ili mradi mwenzie asiuze auze yeye. Acheni vijimambo baadhi ya watu. Sio vijimambo vizuri, mbadilike jamani. Mwe mna roho safi. Eh? Mwingine utakuta mtu basi anaanza pale. Hey, wewe umepita hapo muda kununua juisi pale, labda juisi ya matunda. Anaanza yule mzako juisi zake matunda yake yule anaenda kuchukua kabisa yale mabovu kabisa, alikuwa anatoka wadudu ndo anatengenezea zile juisi. Eh? Kusema kweli hivyo vitu unakuwa sio vijimambo vizuri jamani, acheni. Wewe unapomwambia yule mtu pale, kwa cha kwanza pale ushamtia kinyaa unapomwambia hivyo. Mwisho wa siku sasa hata asiporudisha kule kwa yule mtu, akienda kule kwake ndo anakufanyaje, yani itabidi aimwage. Kesho asiende tena sababu wewe ushamwambia kama yule ana nani pale, ananunua matunda mabovu kule stilio. Kusema kweli acheni vijimambo. Hamna mtu ambaye anaweza kwenda kule akaenda kuchukua matunda mabovu kabisa, anajua ana wadudu, akaja kumteka, akaja kutengeneza ili mradi akauzia watu. Hamna huyo mtu kusema kweli. Kumbuka hata anapotengeneza ile juisi pale lazima yeye atakunywa, familia yake atakunywa, eh? Kwa hiyo anataka useme yeye atengeneze vile na yeye ale nani wale wadudu. Kutokana nini? Mtu aweza kufanya vitu kama hivyo. Ila kuna baadhi ya watu wanapenda kule kuharibia watu, biashara za watu wanapenda sana kuharibia. Unakuta anakuambia kabisa, yaani wewe ndio kwa yule mama, hey, yule mama hajui kutengeneza. Yule mama anaweka KK nyingi. Sukari anaweka kidogo ndo anaweka sukari ya KK. Eh, nyinyi waongo. Acheni jamani hivyo vijimambo, acheni kuwachafulia wenzenu biashara zao. Mtu anafanya biashara muache. Unaweza kuja kwangu, mimi natengeneza vizuri. Wewe tushaye kukuona unatengeneza? Tushaye kukuona hujawahi. Sasa wewe unapomwambia mwenzako anatengeneza na nani na nini matunda mabovu, wewe ushaye kumuona?
Sababu yeye anatengenezea kwake na yeye pia anatengenezea kwako. Wewe lini yeye atengeneza akakuta njoo uone ukaona. Hivyo vijimambo jamani, acheni kwa haribia wenzenu biashara, sio tabia nzuri. Kuna baadhi ya watu wengine mtu hata hivi biashara vidogo vidogo hivi uko mtaani max, kuna sehemu watu wanauza miguu ya kuku, si utumbo. Ukishaenda kununua pale mtu yule mama anakwambia, "Yaani wewe, umeenda kununua pale mwenzako yule hata kamui vizuri ule utumbo, kamui vizuri ule. Kama kamui vizuri yule ndo anakula. Mbona anaona yeye upo tu mzuri msafi, eh? Unamharibia mtu, unakwambia kamui vizuri, wewe unamsema kamui vizuri, mbona unaonekana kabisa upo vizuri? Acheni vijimambo, acheni, sio vijimambo vizuri. Wewe utakuangusha tena watu kama hawa sasa, umeenda paka pale tena umemwanza yeye, umeenda paka pale utumbo upo, utumbo umeisha. Ah, kama umeisha sasa niende tu pale nikaangalie. Si uchukue filigisi, yaani atakuforce uchukue kitu chengine ili mradi usiende kumuungisha ule mtu kule ule mwenzake kule mbele, usiende kumuungisha. Eh? Ah, mimi filigisi sipendi. Bwana yeye nzuri hizi wewe. Yaani atakuforce, basi chukua na nini? Atakwambia basi chukua hata kibawa. Yaani ili mradi tu, yaani kule mbele usiende. Ataanza nakwambia ni yule. Hey. Yaani anini vizuri, asafishi vizuri, yaani maji ushakuona maji yake anasafishia. Ushakuona meusi meusi, he, hatari. Acheni vijimambo baadhi ya watu. Hamna vijimambo vizuri. Yaani mambo haya yapo kila sehemu. Utakuta hadi wale wafanya wauza miogo hawa. Utakuta na anakuambia kabisa yule miogo yake maji anaoshea maji meusi anaweka hivyo hivyo. Mimi kwangu hapa mimi ni safi, kachumbari yangu mimi ni safi. Wewe umeona kachumbari yake ile anavyoikatakata. Eh? Yaani mchafu, mazingira yake machafu pale alipo na mtoto, hamna. Kuna baadhi wengine ya watu kweli wanafanya biashara hapo na watoto na wasafi. So wote ambao wanafanya biashara hapo na watoto wachafu. Wapo tu wasafi vizuri, mwanao unamkuta muda wote yupo msafi hivyo. Ila sasa watu na usda zao watavogeuza yale mambo pale. Wataanza, yeye nakwambia kutoka kumnaisha mwanae sasa hivi. Katoka hapo kaenda kushika miogo, kati ya mule kwenye jiko, pale kwenye karai ndo kaeka. Eh? Unaweza kumtengenezea mtu yani vitu ambavyo vya uongo. Sema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri jamani, baadhi ya watu acheni. Sio vijimambo vizuri. Eh? Yule mtoto nakwambia katoka kumweka makamasi sasa hivi. Katoka hapo kaendelea kumenya menya vile viazi pale labda vya chips anapika, katoka kutia vile viazi yani yule. Kusema kweli acheni vijimambo. Mtu utakuta anakaa kwambia ndo anapika sasa pale ushamchafulia chafulia kwa watu. Kila siku anarudi nazo nyumbani viazi. Kila siku mwisho wa siku anafanya yule mtu anaacha biashara yenyewe kutokana na vijimambo vyenu jamani, acheni. Mnataka kila siku tu mmalize nyinyi, eh? Kila kitu, yani kila siku mnataka muuze nyinyi tu. Wenzenu jamani wakauzia wapi? Acheni jamani vijimambo. Tena utakuta kuna baadhi ya watu wengine mtu anapomfanya zile usda yule mwenzie na ndio yule mwenzake pale kamkuta kabisa kwenye ile biashara. Utakuta yule mwenzake hapo anauza chips muda tu, yeye ndo kaja hata wiki hana. Yeye ndo kaja pale anauza, anaanza kumchafulia mwenzie. Wale watu siku zote kwa wananunua pale kwa yule mtu pale. Hawajawahi kuona utofauti wowote. Ila yeye sasa akamkuta, basi mambo hayo labda yule mtu akukuta, wewe umemkuta. Hapo tena wewe ulomkuta mwenzio kuja kumpa ubaya hivyo. Kusema kweli acheni vijimambo hivyo, acheni. Kuna baadhi ya watu sasa unakuta ndo kama yuko shambani pale alipo katoka kumsafisha mwanae sasa hivi. Mtu mwingine sasa anaanza kumbe kweli basi sasa tu nichukue tu hapa hapa kwako. Eh? Mwingine sasa wewe pale unauza au wewe kashamaliza. Ah, sasa basi niende pale. Ah, katoka kumfanya hivi mwanae sasa hivi. Yule mtu sasa atakutana na nani na kaili kabisa anarudi. Basi wewe sawa. Wewe vitu pale ushamaliza. Mwache mwenzako aende basi hata pale kwa yule mwingine pale akanunue. Bado vile unasiliba. Basi bora kile kitu upo, labda unauza na wewe chips pale unazo au unashamaliza. Anasema basi niende pale kwingine, unaanza. Katoka sasa hivi kumsafisha mwanae ili mradi tu pale mtu asiende tu kununua. Kana zile chips mpaka basi. Jamani vijimambo, acheni, si vijimambo si vijimambo vizuri baadhi ya watu. Acheni hizi tabia, badilikeni. Eh? Mpendane wenyewe wenyewe wafanya biashara. Wale wafanya biashara ukuta hawapendani hata kidogo. Jamani kusema kweli vijimambo, acheni baadhi ya watu vijimambo kama hivi. Mtu mpaka utakuta watu pale mtaani mpaka wanamtunga jina yule mtu. Umeenda kununua sambusa kwa mama mchafu. Eh? Mtu anatungwa jina, ni mtu kakaa kumbe ana jina huko bae mwenye hata hajui. Kutokana na nyinyi na vijimambo vyenu, acheni baadhi ya watu hivi vijimambo. Muache kabisa tena mbadilike, sio vijimambo vizuri jamani. Kijamii, badilikeni. Havipendezi kusema ukweli. Tunafunga kipindi chetu, watazamaji wa Sheikh Katoto TV, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.